Ni mazoezi ya Simba Sports Club mnyama haya hapa katika uwanja wa Mo Bunju Arena ambapo Simba Sports Club inafanyia mazoezi yake. Mazoezi haya yote ni kuelekea katika ule mchezo wa mkondo wa pili au mchezo wa pili wa kundi la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine ambao utacheza tarehe 8 mwezi huu, lakini Simba wakiwa wanacheza wakiwa ugenini. Tunamwona hapo Spiderman Pinpin Camara akiwa anafanya mazoezi na wakina Kibu Denis. Tunamwona Yusuph Kagoma amerejea tena katika kikosi baada ya kuumia katika akiwa na timu ya taifa, lakini tunamwona amerudi tena kuungana na kikosi cha Simba na wenzake wakiwa hapo. Tunamwona Aishi Manula, Ali Salim, tunamwona Baba Esther Show Me The Way, tunaona wakina Kibu Denis, huyo mchezaji wa Simba Yusuph Kagoma akiwa anaendelea na mazoezi pamoja na wenzake hapa katika uwanja wao wa mazoezi huu wa Mo Bunju Arena na Kibu Denis. Tunamwona Mukwala, Densa Mukwala akiwa yuko hapa kwenye mazoezi na wenzake. Kikosi cha Simba kwa mujibu wa kocha kipo kamili kufuata mchezo wa CS Constantine. Ikumbuke tu kwamba Simba wao walianza vizuri katika uwanja wa nyumbani, walimpasua hapa goli 1-0 FC Bravos na kuwa katika msimamo wa kundi lao wapo nafasi ya pili. Kwa maana hiyo Simba wameanza michuano hii vizuri kabisa kwa kupata alama 3 katika mchezo wa nyumbani. Vipi wataenda kufanya makubwa katika uwanja wa ugenini? CS Constantine ndio ambayo inafuata. Kikosi cha Simba wote tunafahamu kipo imara raundi hii. Kocha China, kocha Fadlu Davids, na kila mmoja anaona yale makubwa ambayo wanayafanya. Kikosi kimekamilika. Steve Dense Mukwala, Fabrice Robangoma, wakina Joshua Mutale, wakina Shomari Kapombe, Baba Esther, tunamwona wakina Zimbwe Shabalala, wote wakiwa katika mazoezi hapa Mo Bunju Arena. Mazoezi yao yanaenda vizuri kutokana na ukubwa wa kikosi ambacho kocha Fadlu Davids anafanya, kwa sababu tunafahamu Simba msimu huu au Simba katika dirisha hili la usajili wamefanya sajili nyingi, lakini kubwa zaidi Simba imeitika na Simba imekubali. Niseme tu kwamba katika kikosi ambacho kinafanya vizuri au timu ambayo inafanya vizuri kwa msimu huu, hata Simba Sports Club ni kwa sababu ipo kileleni. Jana tukatoka kutolewa na Azam baada ya kushinda dhidi ya Dodoma Jiji, lakini hautoi ule uimara wa Simba kwamba upo vizuri sana. Nafasi ya pili katika msimamo wa ligi NBC msimu huu si haba. Inaenda kucheza mchezo wa awamu ya pili ya shirikisho barani Afrika ikiwa katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi, lakini ikiwa na michezo miwili mkononi ambao bado hawajaicheza. Simba mnyama dhidi ya CS Constantine. Je, Simba atakwenda kuonesha yale makali yake zaidi ambayo ameonesha katika mchezo wa kwanza? Hayo yote yanatarajiwa kwenda kuyaona Disemba 8 katika mchezo wao wa pili. Lakini tumaini la wananchi au tumaini la Watanzania wengi ni kuona Simba inafanya vizuri kutokana na katika michuano hii ni michuano ambayo Simba wanafanyaga vizuri kwa sababu ya kikosi ya ubora, au Simba wanaposema ya kimataifa ni inakuwa Simba ya kimataifa kwelikweli. Twende tukamshuhudie mnyama Simba wiki hii anasafiri kuelekea kule kufuata wapinzani wao. Je, Simba atakwenda kumfanya kile ambacho amemfanya nyumbani hapa Bravos? Tusisahau tu kwamba CS Constantine yeye alitoka sare na CS Fashion, walitoka sare bila ya kufungana na wakagawana alama ya pointi 1-1. Je, Simba atakwenda kuvunja ule ukuta wa CS Constantine kule nyumbani? Hayo tunatarajia kwenda kuyaona katika mchezo wa awamu ya pili. Hii ni Carrymastory TV.